Hapa Buguruni, Dar es Salaam, tunaambiwa ujanja ni kuchanja, nasi tunazunguka kuwatafuta wajanja ambao wanakwenda kuchanja, na definitely nimekutana na mjanja mwingine ambaye anakwenda kuchanja hapa kuisupport afya yake, kusupport nguvu kazi ya nchi, lakini kusupport Young Africa katika mchezo wetu dhidi ya Club Africain. Mjanja mwenzangu, wewe ni mjanja, ile jina nimekupa kwa sababu nikuona upo kwenye foleni ama unazuga hapa?
Mimi mjanja na ujanja kuchanja.
Mjanja. Tuangalie kule kwanza, wananchi na Watanzania tuone. Unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Sasa mbona kama una vibe ndugu yangu, umepoa?
Sijapoa.
Hujapoa.
Sijapoa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga mwananchi.
Mwananchi.
Umevutiwa nini na kuchanja wewe?
Nimevutiwa na kuchanja. Kwanza chanjo inalinda afya yako.
Bwana wewe.
Inalinda COVID.
Ulikuwa ukitamani kuchanja hapo awali na ikaja fursa hii, ama ulikuwa huna mpango na umeuona tu?
Nilikuwa na mpango wa kuchanja.
Lakini ulikosa fursa.
Lenyewe ya.
Sasa hivi Yanga wamekuja na kuletea karibu hii huduma, sio? Ukichanja hapo unapata tiketi, utakwenda uwanjani?
Nitakwenda uwanjani.
Sogea kwanza hivi ili watu tuwaruhusu watu wapite, wa Tanzania na wananchi watuone. Unafikiri kuna faida gani za kuchanja?
Faida za kuchanja unalinda afya yako.
Unalinda afya yako.
Unajikinga na
Una uhakika kwamba ukichanja utakwenda utapata nguvu na vibe kubwa katika mchezo wetu uweze kushangilia?
ya.
Kwa sababu tunakupa tiketi ya kwenda uwanjani.
Ya, nitaenda kushangilia.
Unatamani kipi kitokee siku hiyo?
Tunashinda tatu hakika.
Tatu.
Tunashinda tatu. Mapema sana.
Mapema magoli matatu, mambo yanaenda sawa.
Tetema mapema.
Sawa ndugu yangu, wewe nenda na kachanje. Ndugu yangu, njoo, wewe umetoka kwenye hii tent, si ndio? Umetoka ndani.
Mi tayari hapa yangu.
Tuwatazama, wewe umechanja?
Tayari.
Hebu tuone.
Ndio huyo hapa
Hii tiketi sijaona kama umechanja. Mimi sijaona kama umechanja.
Ndio hapa. Ako hapo.
Bwana we, amechanja. Mwamba lete.
Unaona ndo haka hapa wanangu.
Mjanja amechanja, mwamba amechanja, amepata tiketi yake, yuko vizuri.
Ndio ndo hii.
Unaitwa nani?
Naitwa Esbon Ezekiel Odira.
Ezekiel Odira.
Yeah.
Jina la wapi?
Wewe Ujaluoni huko tunaenda Rorya huko mbali Mara.
Ujaluoni kule kule, Mara hiyo. Musoma wapi?
Bana usicheze. Hiyo ni Rorya Shirati.
Rorya, ukitoka Rorya ndio unakuja Musoma.
Hakuna Rorya, so Rorya ni wilaya.
Aha, ila ni mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Umevutiwa na kipi hasa kuchanja? Kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya Yanga.
Yanga ya Yanga. Kwa kweli Yanga mimi nishawishi zaidi. Kwa sababu gani? Nisiongee tu, yani naongea tu ukweli. Yanga ndio mimi nishawishi kabisa nije nichanje hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama timu zingine hizi sijui Simba, Azam watumie hii fursa. Mayuti wengi watachanja.
Waje. Hii si afya ya kwako.
Na mayuti wengi kwanza tulishaasiliwa na saikolojia huko mtaani kwamba wewe ukichanja sijui unazima nini. Hapo ukicheki mimi toka nimechanja mpaka saizi na saa 1 tayari mimi kwa naenda kurekebisha kwanza.
Umechanja na hujazima.
Alafu tena sometime tena utapata cheti chako. Umeona? Sometime inaweza katokea longolongo yoyote nini, bwana mimi nishachanja wauni.
Mimi nishachanja, mimi niko vizuri.
Gava yenyewe sio nzuri, ikiharibika wewe kama una cheti uhudumiwi nini, unakwama.
Ndio. Waambie Watanzania, unawaambia jambo gani sasa? Wewe tayari umechanja, ongea na Watanzania wenzio.
Bana ujanja ni kuchanja. Watu wachanje. Sema nini hizi longolongo watu wanapiga mbambamba hata hawajachanja. Kwa hiyo ukichanja tulia na afya. Kwanza umejikinga wewe mwenyewe. Afya ni yako, sio ya mtu mwingine.
Ndio.
Ulizaliwa peke yako unakufa peke yako.
Unakufa peke yako. Hakuna chingine kitakachokufanya uishi kama huna afya. Afya muhimu ndugu yangu.
Asa muhimu bana.
Bwana, mchezo wetu dhidi ya Club Africain unautazamaje sasa? Tiketi unayo, unaonaje? Kila ukichungulia kwenye kibuyu chako unaona nini katika mchezo wetu?
Kwa kweli sisi Yanga bana tukosei. Kwa sababu nini? Hata tuweze kusema magoli matatu mawili, lakini kutokana na mzuko wenye utatokea hapo ndivyo tutakavyowaumiza hivyo hivyo. Wakija na biliani sisi tumekula dona wanakaa.
Unajua Waarabu kama wameweka historia fulani ya kuoneonea hivi, lakini wananchi tunasema kwamba siku hiyo mambo yatakuwa mengine ujue.
Sio kwa hapa.
Waarabu wajipange.
Sio kwa hapa.
Sio kwa hapa.
Labda kwao kwa wanavyotulogaloga na miubwabwa hiyo, lakini hapa wakija wanatulia.
Wanangu kutoka Rorya.
Watatulia.
Kutoka Rorya. Waambie watu wa Rorya pia vipi kuhusu kuchanja?
Rorya, Rorya, Rorya. Bana, wanangu.
Watu wa Rorya unawaambia nini kuhusu afya zao?
Kwanza watu wa Rorya kwanza unajua ni watu ambao educated kwanza people, unajua watu wameelimika kule.
Watu kazi ujue. Educated wamesoma.
Sana, so watu wanatembea hadi na makalamu nini. Kwa hiyo kuhusu chanjo wala hata bora iwafikie watachanja. Oya wanangu watachanja.
Nikushukuru mwanangu.
Kabisa, fresh brother.
Sawa. Bwana, mimi nikujuze kwamba zipo harakati nyingi hapa zinaendelea. Kuna talent, kuna show ambazo zipo hapa. Ngoja nimpe mic ndugu yangu. Kaka, shika na hii kwanza.
Baada kufika nkapata kazi ya rura, kanyonga nyonga pale nikapata hera, wajinga fulani wakataka kunipora, nikawambia mi mwenyewe fazagura, dakika mbili sikawi kukukira, na hasu na hasu.
Na haso na mekibingo. Na haso na haso na haso na mekibingo. Metoka mbali sana kuliko unavyonona. Maneno walimwengu yalizidi kunichoma. Sikukata tamaa, nizidi panda mlima. Kiamini ipo siku nami nitanena. So watetezi wangu ndo kwanza wakanitema. Akabaki mzazi mmoja ambaye mama. Lichosema mama kazana mwanangu soma. Lakini pesa hana so ni vipi ningesoma. Kirikanituma nikakujichanganya. Chape kazi sana na vikundi vya vijana. Namshukuru Mola mpaka sasa mina hema. So wenye chuki nami wanabaki wakiguna. Mambo mashamsham kinywa cha tema.
Bwana, nikwambia kwamba wana mambo makubwa sana. Hivi ndivyo ambavyo Buguruni imetakata. Ujanja ni kuchanja. Sina lingine la ziada mwananchi. Endelea kufuatilia Yanga TV, kuna habari kede kede. Naitwa Watan Abdulaziz. Stay tuned na mambo mengine. Salia nasi.